Si nilikuwa naye hapo tena mimi kama nakumbuka akikuwa analia analia, nilimgonga hivi kwa mgongo papa, akamwambia pole mzee, pole.
Kwenye show
Kwenye show siku hiyo. Unanielewa? Ameenda kwa Khaligraph eti, "Oh, bwana mimi napigwa bwana. Diamond." Kwanza sijui alisema Diamond amempiga kofi maskini Bouncer Diamond.
Bouncer Diamond.
Ujue huwezi jua, tunajua ni bouncer, ila mimi niliokuwa pale hata si bouncer wa Diamond. Niliona askari wa Kenya ndo akimpushi. Hata ile kofi sijaona kofi mimi. Ushanielewa? Kama kuna hiyo video watu waoneshe. Nilivyoona ni uongo, ndipo nikachukua this is my phone, nikasema nikajirekodi. Jamani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Then nika posti kwa mtandao wangu. Ikalipuka vuu, kwa sababu kulikuwa hakuna maybe watu wanaongea ukweli. Ukitaka kujua yule mtoto hana akili, fedhuli, mbinafsi, sawa, ako na jealous. Ni pale aliposema eti toa hiyo nyimbo takataka hiyo. Hapo anaharibu brand yake kwenye corporates.
Bana, kama unaifuatilia vizuri sana kwenye mitandao, kuna vuguvugu ambalo pia kunaendelea kati ya nchi mbili, nazungumzia Tanzania na Kenya, na hii ilikuwa inahusisha muziki wa Bongo Flava na muziki wa Kenya. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuelekea kule nchini Kenya na kufanya shows, na uliibuka mtafaruku mkali kati yake Diamond Platnumz na Willy Paul. Sasa kama unakumbuka sana, jana pale airport alishuka Ten Balls. Huyu ni msanii wa kutoka nchini Kenya, amekuja Tanzania kwa ajili ya shughuli moja tu, na shughuli yake ni kuja kumwomba msamaha Diamond kutokana na moment ambayo pia imetokea. Sasa nimeona nimeweza kumtafuta, kitu gani kimemsukuma sana sana yeye kuweza kufanya kitu kama hiki. Hii ni Carrymastory TV, mimi naitwa Roger Mastory, niko na Danson TK behind the camera. Tutapiga story nyingi sana kuhusiana na Ten Balls aka Mr.
Mr. Shakara, Mr. Shakara, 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 Sharp, yeah.
Bwana bwana hatari, Mr. Shakala Shakala Ten Balls, mzee, long time mimi nakujua sana. Yaani tukizungumzia moja kati ya washikaji zangu kutoka Nairobi, Ten Balls mimi nakujua muda mrefu, miaka mingi iliyopita. Nimekuja kuona kwanza hapa katikati ulipotea kwanza. Let's talk about hii issue ya kwanza kwanza wewe kupotea. Ilikuwa kwaje? Ulienda wapi mzee wangu?
Unajua Ten Balls ni msee sio tu kwamba eti anafanya music peke yake. I'm doing some other business and kama unataka kukuwa billionaire you need to focus on some other work, other project, una get. So nimekuwa muda mrefu ni tumejuana na baadaye nikapotea ni kwa sababu ya nilikuwa zangu Marekani. So nilikuwa huko kidogo, kuna familia yangu, nikakaa sana. So baadaye nikarudi, nilivyorudi nikakaa tu chini ya maji. Unajua mi ni mtu nina maisha yangu bana, so si lazima nipige pige kelele sana ndio watu wajue, yeah. So kupotea kwangu ni kwa sababu nilikuwa Marekani.
Okay.
Yeah.
Nice. How the music so far ya Kenya inaendeleaje kule?
Music unajua nimejaribu sana kupiga kelele kufanya at least music ikuwe class kuhusu brand, una get, but madogo hawanisikii. Madogo sasa kama hawanisikii inabidi basi niingie mwenyewe front kabisa niwaoneshe how you can drip like this man, yeah. So nikizungumzia in general kuhusu Kenya, music imestuck.
Imestuck.
Music imestuck kama fame ya famous wa Khaligraph. Unajua Khaligraph hakuna sehemu anaenda tena, na vile hiyo nyimbo zake za haraka haraka imeishia hapo, hana style ingine. So Kenyan music imestuck, so tunahitaji wanasema kuifanyaje, kuleta revolution, mapinduzi mengine.
Okay, kuleta mapinduzi. Okay.
Na umeona hivi kidogo bado kidogo tu kijana Willy Paul asababishe music industry yetu izikwe kabisa maze. Yeah, so imestuck.
Okay. Sawa. Nilikuona kwenye moja kati ya interviews zako nyingi sana ambazo pia umefanya wakati uko Kenya, Nairobi, na umeibuka baada ya issue ya Pozze na Diamond Platnumz. Lakini pia same time juzi kati tumekuona umefanya interview inaitwa Pozze Diamond, sio? Inaitwa ni ngoma, of course nimeiona. Comments zimekuwa nyingi sana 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 kwa watu wa Nairobi, watu wa Kenya. Watu wamedai kwamba Ten Balls unatafuta upepo, unatafuta kwenda mjini kupitia Pozee na nini. Umeona kwamba jamaa time yake amepata upepo wa Diamond na Ten Balls akasema bana, this is my time kupita hapa. So how do you this clear?
Kwanza sitafuti upepo, ni upepo unanitafuta mimi. Na kama mimi natafuta upepo kwa Willy Paul, who is trending right now? It's 10 Balls, unaniget? And I never even planned for this. But I was there for some business with Diamond Management. Nikabonga nao hapo kidogo. So actually that time hata nilikuwa South Africa, ilibidi ni flew out kukuja Nairobi because of Diamond. Unaget? So nikaona okay, this is the chance to get in touch with Diamond. Unajua Diamond toka miaka kwa star hiyo miaka yote hiyo. Diamond unajua nishaikutana naye Mombasa, lakini kitambo sana, hata kitambo hata Kenya ianze kusikiza bongo. So nilienda pale kwa ajili ya biashara na nikaona kila kitu kinachoendelea. And then nilivyorudi zangu home, nikakaa siku ya kwanza, nikaona watu wengi ambao hawakuwa pale wana blame Diamond, unaniget? Oh, jamaa na madharau, jamaa haja perform, hawajui story, hawajui any story. Hadi some officials people, unaniget? Watu wa government wanaingilia kati, wanasema oh, I stand with the Willy Paul, I stand with the what? Are you standing with Willy Paul or you standing with Kenya?
Kenyan music.
You, not Kenyan music, Kenya. That why kwamba isikuwe na ugomvi, unaniget? Kwa sababu why I said Kenya, I say Kenya because Willy Paul used the word hawa Watanzania wanapendelewa sana. So that is a nation. It's supposed to say hawakina Diamond wanapendelewa sana. So ikaleta confusion na watu wa government. Is it about Kenya and Tanzania or it's about Diamond and Willy Paul? And it is even not about Diamond and Willy Paul. It's a Willy Paul with bangi, with marijuana. Because Diamond didn't even come out from his car. So how comes Willy Paul pitched stori zote kwa Diamond? It means ni Willy Paul na mabangi yake labda, ama unajua kuna vindukulu vingi sana. So labda ndio hiyo kitu, but mimi nilivyokaa baada ya siku mbili nikasema no man, hii kitu ina take the wrong direction. Simchukii, simchukii kabisa.
Why uko against na Willy Paul?
Niko against na kitu ambacho si cha ukweli. So nilivyoona ni uongo, ndipo nikachukua, this is my phone, nikasema nikajirekodi. Jamani, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Then nika posti kwa mtandao wangu. Ikalipuka vuu, kwa sababu kulikuwa hakuna maybe watu wanaongea ukweli. Unaona? So hivyo ndo tukakama up kwenye hii story sasa. Kwa mimi sifati upepo, ni upepo unanifuata mimi. Mimi niliposti kueleza watu ukweli na watu wakafanya maclip yaka trendi Afrika nzima.
Ulishawahi kukutana na Willy Paul mka connect labda let's say mkazungumza any business ya music na vitu kama hivyo?
Willy Paul class yake na class yangu ni totally different, but nimesha meet hata hapo kwenye show, si nilimmeet, si nilikuwa naye hapo tena. Mimi kama nakumbuka akikuwa analia analia, nilimgonga hivi kwa mgongo papa, akamwambia pole mzee, pole, like, kwenye show siku hiyo, unanielewa?
Kwenye shows.
So but mi siwezi kaa chini na Willy Paul tukabonga anything. Willy Paul ni mtoto mdogo sana. Willy Paul ni kasisimizi kadogo sana kuketi na mimi. Bro, look at me twice, man. I'm a 10 balls, TENBALLZ, 10 billionaire. Wewe ushaona mimi nang'ang'ania show ya mtu yoyote? Ushaona mimi nang'ang'ania kupanda sehemu yoyote? Ushaona hata nimefanya show aina yote? Mimi nikifanya show ni kampuni kubwa, brother. Mimi ni 10 balls, bro.
Watu wanasema wewe sio Mkenya, wewe wanasema tujai kuwa na Mkenya anapaka rangi nywele.
Kwani mableach ya Willy Paul ni South Africa? Mableach yake yale chip chip. Ah, okay. Kuna hiyo kasumba, unajua Kenya sisi nikizungumza wa Kenya sisi tunakuwaga sana wabaguzi. Sisi ni ma tribalisms, sisi ni mambogilism. Yaani kama wewe sio mbogi yangu mimi sikutambui, unanielewa?
Mbogi ni nini?
Mbogi ni crew fulani hivi ya wauni kama gang gang yani, unaniget? Sisi ni watu jeuri sana. Sisi ni watu tunapenda kujiona tuna akili sana. Sisi wa Kenya Tuna sisi kwa sisi kwanza hatupendani, tunachopenda ni pesa tu. Unanielewa? So ni kawaida kwa Mkenya akishaona mwenzie labda nime drip kama hivi msafi nanukia magoldi kibao nini, so anaona ah, man, huyu msee hawezi niambia kitu. Unanielewa? Tuna ile ujeuri for nothing. Hiyo ndo tabia ya Wakenya. Alafu wana ile kitu ingine, wanaona Mkenya ni lazima aongee kigeto na shombe teng sijui ni sijui kitu gani. Ile ni ugeto, si Kenya. Kuna Wakenya wa China, kuna Wakenya wa Spanish, kuna Wakenya wa Marekani, kuna Wakenya wa Tanzania. Kenya si lazima ukue eti wewe sijui una roho mbaya ndo uwe Mkenya. No, kuna watu wamezaliwa hapo. Obama ni Mkenya. Kwani Obama anaongea kama watu kama Wakenya wa Kenya? No. So hao ni roho mbaya tu zinawasumbua.
Ah, okay, hapo hapo Balls. Kwa nini hii sana sana hii imekuja kwa Diamond? Harmonize ni msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona anafanya shows nyingi sana pia Nairobi. Rayvanny pia tunamuona anaenda sana Nairobi. Juzi kati tumeona Marioo naye ameenda Nairobi. Most of artists pia kutoka Tanzania ambao pia waliwahi kufanya vizuri back in the days, tunaona watu kama wakina Matonya, wasanii kama wakina Malo, yani wasanii wa muda mrefu wakina TID tumeona pia walishai kwenda Kenya. Kwa nini sana sana hii imekuja kwa Diamond? Labda pengine Diamond hapendwi Kenya na vitu kama hivyo.
Mzee, napendaga interview zako, waga na maswali mengi mazuri. But let me tell you, the answer is very very short, but I can make it to be long. Ukisema Harmonize, who is Harmonize before Diamond? Who is he? Who is Harmonize, man? Harmonize ni nani kwa Diamond? Brother. Ukisema Rayvanny, who is Rayvanny? Diamond ni star, brother. Diamond ni dubwana kubwa kwenye hii music industry. Diamond ni kitu ingine tofauti. Diamond ni Diamond. Nikimaanisha Diamond ni ana thamani kama Diamond ana thamani zaidi ya madini ya almas. Jina lake ni Almas, lakini thamani yake imezidi hata almas. Brother. So lazima kwa mtu yoyote anayetaka kutafuta upepo wa kijinga apini hizi vitu zote na takataka zote kwa Diamond. Unanielewa? Wewe angalia. Kwa hiyo umeniuliza hawa, umeniuliza kwanza hata hawa wasanii wa zamani. Huwezi linganisha mtoto wa 2000 na mshangazi amezaliwa 1960. Ni tofauti eh? Mtoto wa 2000 lazima akuwe na mbwembwe. Kwa hiyo ukizungumzia kina Matonya, sio kina nani nani, hao hata hawataki kuzungumziwa kwenye hizi mic mpya. Unanielewa? Yaani hawafai kabisa. So, kwa nini ni Diamond? Acha nikwambie sasa. Willy Paul ni copycat ya Diamond. Poze ana siku zote ana fight kukua kama Diamond. Unaelewa? Na ili happen ile show kwa sababu Willy Paul hakutaka kuperform mbele ya msanii mmoja anaitwa Salu. Unanielewa? Saa anaamini Salu ni mdogo. Umeona? So anataka kuperform baada ya hizi lineup za Watanzania. Lengo lake kwa nini aperform kwenye lineup za Watanzania? Ili na yeye aonekane, maana Willy Paul amekufa musically, amekufa, hayupo, walimuua. Alivyotoka gospel, career yake ya muziki kaisha. Unanielewa? Sasa kwa nini Diamond? Ni mwangalie Diamond na wasanii wote pale, kulikuwa na wasanii kama sijui 6 ama 7 ama 8 hivi wa Kenya kuperform ile jukwaa.
Okay.
Cha kwanza Diamond alivyotoka huku, brother alitoka huku na vitisho vikubwa sana. Toka na mzee na convoy ya magari yake. Zile ni magari zake mzee. Msululu wa maana. Yani tayari amesha kill the show before hata akanyage Kenya.
Ulikuwa na gari ngapi?
Willy Paul na gari yake moja hiyo ina miaka 60. Yani ina miaka mingi kuliko hata miaka ya babu yake.
Balls niache. Ina miaka mingapi?
Yani yeye si tunaijua ile mara apake blue apake nyekundu. Willy Paul na gari mzee sijawahi ona dunia hii. Umeget? So Diamond akachukua chopa, private jet akakuja mpaka pale. Brother, acha nikwambie. Kitendo hicho wasanii wa Kenya walipanic wote. Wakaona, hey man, tuna kill vipi show? The other waliona this is the chance kwetu sisi tung'ae. Unajua kuperform na Diamond jukwaa moja Inakutengenezea portfolio ya wewe kuwa bilionea ukiitumia kwa akili zako. Kumkaribia Diamond, sawa, Diamond kusema tu huyu ni mtu fulani, ama kumkusalimia ama picha na yeye, brother, we ni bilionea. Ukitumia hiyo opportunity unakuwa kama 10 balls, unakuwa bilionea kama 10 balls, unaniget? So wao wakakuwa, unajua hata Khaligraph alikuwa anatupa vijembe sana, oh, the best hip hop artist from sijui Tanzania, sijui East Africa, Africa, Kenya, vijembe vingi. So show ilikuwa na vijembe vingi, unanielewa? But watu hawakujua walipoteza chance ya kuperform na Diamond stage moja. Hiyo wataitafuta maishani mwao, hawataipata. Unaniget? Alafu angalia Diamond, kwenye wasanii wote Diamond alilipwa, utasema ni mshahara wa President Ruto.
Mshahara.
President Ruto. We uliona zile pesa Diamond anacheza nazo kwenye kitanda? Yaani alimwambia Zuchu, kaa kidogo kwenye kitanda, kaa pembeni kidogo mama, nicheze na pesa, usione wivu. Ukiona pesa zimenishikashika sana, we chukua katumie. Umeona zile dola kama gunia baba, yani zimejaa mpaka unasema hey, msee vipi?
Kwa maana hiyo Ten Balls hapo unaweza ukaniambia kwamba 80% ya wasanii wa Kenya wanamchukia Diamond.
Hawamchukii Diamond, sawa, wanataka kumshusha Diamond, sio kwa chuki, sio kwa kufanya kazi sana, ila kwa kumtengenezea figisu ili yeye apande. Wana wivu. Wivu sio chuki. Wivu ni kwa nini huyu anang'aa, ni kwa nini huyu alipwe kuniliko, ni kwa nini huyu akuje na ma private jet na kuje na ma convoy, unanielewa?
Sasa hizo chuki sasa.
Hizo sio chuki.
Hizo ni chuki.
No, chuki, unajua Wakenya wakikuchukia, ile gari ya Diamond ingegeuka chujio ile kwa bunduki. Hiyo ndo chuki sasa ya Mkenya. Mkenya akikuchukia vizuri hivi, kesho uamki wewe. Hiyo ndo chuki sasa. Ila wivu ni anakuacha lakini ana compete na wewe. Wewe unajua Kenya? Unajua Kenya ni kama vile paradise. Nzuri sana Kenya. Kabisa kabisa. Achana na mambo za saizi natokea tokea. But Kenya inaweza tani kukua kuzimu in a second. Sasa huyo ndo mreal Mkenya huyo, unanielewa? Kwa hiyo sasa nikizungumzia huyu Diamond sio chuki, wana wivu. Wivu, hebu imagine ningekuwa mimi kwenye ile show. Brother, ningekuwa mimi kwenye ile show. Nimeona Diamond yako kwa airport, amekuja na convoy, akashuka akachukuliwa na convoy nyingine kubwa. Mimi ningekuwa Khaligraph ama ningekuwa Willy Paul. Instead ya kugombea nani wa kwanza kuperform, mimi ningetoka nje ya nchi. Si unanielewa? Ningeenda hata Marekani ama hata nikajifiche sehemu, sawa? Na mimi nikija nishuke tena airport. Sawa? Kwanza nikiwa huko huko nikodi magari mengi sana kama sina. Yanipeleke airport. Sijui unanielewa? Sasa hiyo ndo competition. Wa Kenya tuko na jealous but hatujui how we can compete with the people ambao tunawaonea jealous.
Kwa nini Willy Paul alisema kwamba toa hiyo takataka, nyimbo ambayo amefanya na Rayvanny? In same time pia Rayvanny hakumfanyia kitu chochote kibaya kwenye stage.
Wivu mbaya kaka, wivu sio chuki, lakini wivu ni uchawi. Wivu, yani Willy Paul yule ni takataka mwenyewe kwanza, cha kwanza. Alafu cha pili itakuwa alisahau mistari, sasa ataimba nini? Kwa sababu pia ile nyimbo ilikuwa ishaperformiwa na Rayvanny kama unakumbuka. Watu waliimba neno moja baba Willy Paul hana nyimbo ya kwake peke yake kali kinoma ama kolabo kama ile, na nyimbo zote za Willy Paul ni either Mtanzania kaandika ama ni kolabo. Hizo ndo nyimbo za Willy Paul hit.
Kwa hiyo hata ile aliyofanya na Marioo na yenyewe ameandikiwa.
So obvious. Sio akina Marioo walikuja Kenya wakasema tumemwandikia Pozee nyimbo hii na hii na hii. Jay Melody akakuja nyimbo hii na hii na hii. So ukitaka kujua yule mtoto hana akili, fedhuli, mbinafsi, sawa, ako na jealous. Ni pale aliposema eti toa hiyo nyimbo takataka hiyo. Hapo anaharibu brand yake kwenye corporates. Unaelewa? Ukitaka kujua ni mjinga hana akili, hauwezi msanii brand wewe kama unajua ni mkubwa kutukana nyimbo ambao ni kubwa na ni kolabo na umesaidiwagwa kupata hiyo kolabo, maana najua alilia sana, unanielewa, kupata hiyo kolabo, alafu kuita takataka mbele mbele ya wafanyabiashara, Mbele ya mafans, mbele ya waandaaji wa show, mbele ya kila jicho lililokuwa pale, unasema toa hiyo takataka. Wewe unadhani hiyo ni akili? Hiyo ni upumbavu. Hizo ni bangi zilikuwa zinaongea. Unanielewa? Alafu bado tena ulivyokuwa mpumbavu zaidi unasema play next. He? Bado ni collab na Watanzania na ushasema Watanzania wanaonewa wivu, wamekupiga kofi, Watanzania wamekuzuia usipande, na nyimbo ya Mtanzania unasema toa hiyo takataka, bado tena una play nyimbo ya Mtanzania. Wewe umeona hana akili? Hana akili kabisa. Wewe unaona hiyo ni akili? Hiyo ni ujinga. Alafu slot yako uchelewe kuingia stage, waandaji wa show wakuluke, tena uanze kung'ang'ania kuingia kwenye nafasi za watu. Wewe unaona bado hana akili? Oya, kwanza msanii gani hana hata bouncer? Wewe umeniona nilivyoingia kwenye airport.
Nimekuona una timu.
Timu ya kutosha, yani utitili ndava kibao, yani kudadadeki mpaka unasema yes. Alafu angalia msanii gani wewe brandi unapigana kuingia kwenye stage. Are you a brand? Hiyo ndio kitu najaribu kuambia Wakenya. Tengenezeni brandi. Diamond kama analipwa dola 200,000, wewe tengeneza brandi ulipwe dola 500,000. Diamond kaja na convoy ya magari ya kwake, wewe tengeneza brandi ikue kubwa. Sawa, na wewe ununue convoy za kwako. Unanielewa? Wewe unaogopa Diamond anaweza perform akakill the show, eh? Nenda kafanye mazoezi ya kuperform, alafu kila mmoja aingie kwenye nafasi yake, then muoneshane, mseme Diamond, ehe, nafasi yako hiyo, ingia. Apige wanawake, alafu ingia wewe kitaratibu. Huwa. Yaani acha tu judge mzee, utapigwa makofi kama huyu mtoto mdogo Pozze. Unanielewa? Wewe ulimuona kwenye zile video anaruka hapa, nataka kuingia.
Nilimuona yuko Khaligraph Jones, alikuwa ameenda kushtakia
Aliona Khaligraph ule mkifua wake ule, unajua ajui Khaligraph kanenepa, zile ni blue band. Ameenda kwa Khaligraph, eti, bwana mimi napigwa bwana. Diamond kwanza sijui alisema Diamond amempiga kofi maskini bouncer Diamond.
bouncer Dan.
Unajua huwezi jua, tunajua ni bouncer, ila mimi niliokuwa pale hata si bouncer wa Diamond. Niliona askari wa Kenya ndo akimpush. Hata ile kofi sijaona kofi mimi. Ushanielewa? Kama kuna hiyo video watu waoneshe, ila mimi sijaona. Sasa mfano nikasema hapo kuna mtu ananipigia hapa, sijui ni Kaspul, achana naye. Ukiangalia pale hakuna kofi alilopigwa. Akaenda kwa Khaligraph kwenda kuomba msaada. Na kipindi Khaligraph anaingia kuperform, Willy Paul alikuwa akashikilia ngazi bado. Anampush Willy Paul, Khaligraph anaingia. Khaligraph anamaliza anatoka, bado anampush tena Willy Paul. Msanii gani brand bado yuko tu hapo hapo kwenye ngazi. Alivyoenda kule, oh, bwana Diamond anazingua watu wenzetu bro, kanitetee. Khaligraph akaona man, usinigombanishe na Simba, hiyo ni utoto. Siendi, nenda mwenyewe. Mzee wewe unawajua Wakenya, watu kijaga sehemu kama hiyo, tunaga umoja hapo. Hii yenyewe unaona Wakenya wanaongea, hawaongei Wakenya, hawaongei kwa ajili ya Willy Paul. Hata wasikilizi nyimbo za Willy Paul. Wakenya wamemwacha Willy Paul ananing'inia kwenye, anajikaanga mwenyewe kwenye mafuta.
Niliona comment ya Khaligraph Jones, alicomment akasema kwamba anamwambia nani, I mean ilikuwa ni comment ya BN, sorry, ilikuwa ni comment ya BN, anamwambia Khaligraph Jones kwamba wewe umeacha msanii wetu Pozze kapigwa na wakati tunakutegemea wewe ndio bouncer wa industry ya music.
Sasa unajua Bien, kwanza Bien ni mshikaji mmoja mzuri sana. Bien alileta jokes kwa Willy Paul. Na hiyo jokes sawa, ni kama vile anamwambia Khaligraph, mwanangu ulifanya poa sana kwa sababu wewe sio mlinzi, wewe ni msanii kama yeye. Sasa kwa nini ukamdefend? Sijui unaelewa, ile ilikuwa jokes. Ni the same same ile message ya Rayvanny alisema kama siku moja mafans wa Kenya wakiacha kumsupport ama kumsikiliza, ataacha mziki. I got the love you, bro, broski. Hile pia wa Kenya ama Willy Paul alizani labda ni Rayvanny yako pamoja na Willy Paul, but hajui Rayvanny hayuko pamoja na Willy Paul. Rayvanny alimwambia hivi, wewe kama wa Kenya hawakusapoti acha mziki.
Hiyo ndiyo maana ya Rayvanny.
Na ndio maana post ya Rayvanny.
Na ndio maana yake. Lakini sasa kwa vile lile toto jinga, duanzi, halina akili, limeona labda Rayvanny bado wako naye. Wewe unamuitia mwenzako takataka, unadhani Rayvanny bado atakupenda? Yaani kwa akili tu binafsi wewe unaita nyimbo ya mwenzio takataka ambayo ulilia, ulipiga magoti akakupea kolabo, unaita takataka. Unadhani atakwambia got the love afu ikuwe love ya ukweli? Mimi ndo nimekuja kuomba msamaha, kuweka wazi, yani kuweka sawa haya mambo.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.